Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa. Ni update ambayo imeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba baba mzazi wa DIAMOND Platnumz afahamika na Nasibu Mzee Abdul, inasemekana kwamba sio baba yake. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimetufikia hivi punde, nikaona nikuletea update hii hapa moja kwa moja. Lakini kabla hatujafika huko, nataka nikwambie pia update nyingine exclusive kabisa kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Ni kwamba bwana, kwa mara nyingine tena DIAMOND amefanikiwa kuingia katika mahusiano. Inasemekana hivyo kwamba siku ya jana alienda kutambulisha pisi fulani hivi kali sana, lakini habari hizi bado hazijawa confirmed na wala bado hazijafanyiwa uchunguzi au hazijatolewa ile confirmation kwamba kweli yule pale ni mpenzi wake. Lakini watu ambao wako karibu na wanaofuatilia familia hii ya DIAMOND Platnumz ya Wasafi kwa ujumla wanasema kwamba huyo ndo msichana mpya kabisa wa DIAMOND Platnumz, na hivi karibuni tu alienda kwa ajili ya kwenda kutambulishwa nyumbani kwa Mama Dangote. Hiyo bwana ni baada ya leo Mama Dangote kuweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amepiga picha hiyo na mwanae Chibu mwenyewe, yani DIAMOND Platnumz, na alikuwa ana share tu pale akasema kwamba mtoto kwa mama hakui na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba kuna picha fulani hivi exclusive kabisa imepostiwa kwa Mama Dangote, ambapo Mama Dangote bwana akaandika kwamba amemtaja mtu pale kwamba Tom Kaka, DIAMOND Platnumz jana kaja kudeka kwa Mama Dangote, mtoto kwa mama hakui. So ni kwamba baada ya kuweka posti hiyo bwana, ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, wadau ni wengi wamekuja kudondosha maoni yao na maoni yamekuwa ni mengi sana katika comment section, ambapo mmoja wapo ni huyu hapa amekuja ameandika kwamba Mama Dangote walikuwa wanakutukana, siku hizi wako wapi? Kwa sasa tumewapa somo. Huyu anaitwa Mwango Sinema 61. Mwingine amekuja ameandika hapa, you deserve that and more, you have been through it all with him. Yani unastahili hayo na mengine mengi zaidi kwa sababu mmepitia mambo mengi sana magumu wewe na mwanao. Huyo ni Hafsa Omari ameandika hivyo kwamba Mama Dangote anastahili mambo mengi sana mazuri kutoka kwa mwanae kwa sababu amepitia mambo mengi sana magumu. Lakini pia vile vile huyu hapa anaitwa Nafsi TZ ameandika kwamba jamani tutafuteni pesa hii dunia. Mwingine akaja akaandika hapa kwamba huyu hapa akaja akaandika kwamba huyu amekuja kuuliza kwamba da bwana hilo huyo DIAMOND hizo nguo ni kwamba anazipenda sana, sijui kesha kazishonesha kwa shilingi ngapi. Ni kwamba ameuliza kwamba DIAMOND hizo nguo anazipenda sana kwa sababu hizi nguo ambazo amezivaa hapa zimeonekana kama mara tatu hivi katika posti tofauti tofauti za DIAMOND Platnumz. Na pia vile vile kuna mwingine tena akaja akauliza kwamba ila huyo Mondi naye hizo nguo anazipenda kweli, inaonekana ameshona kwa bei ghali. Huyo anaitwa Clever 59 ameandika hivyo, na mwingine huyo hapa anaitwa Cute Sasha 88 amesema kwamba anawapenda sana jamani. Mwingine amekuja ameandika hapa Mama Dangote kama Mama Dangote Filipo Tweve huyo. Mwingine akaja akasema kwamba huyo anaitwa Dav 7706 ameandika kwamba mwambie akitoka kwako aende na kwa mzee Abdul. Yani kwamba DIAMOND akitoka kwa mama yake pale basi aende na kwa mzee Abdul ambaye inasemekana kwamba ndio babake, ambapo leo tena imetufikia update nyingine kwamba mzee Abdul sio mtoto rasmi wa DIAMOND, si yani DIAMOND sio mwanae rasmi. Lakini ngoja tumalizie baadhi ya comment ambazo kiukweli zimefurahisha watu wengi sana. Mwingine amekuja ameandika hapa kwamba amazing Mama Dangote, mama wa kuigwa unavyoishi na mwanao. Mwingine amekuja hapa akaandika kwamba huyu hapa mwingine amekuja akaandika hapa kwamba bwana anaonyesha kwamba hizo nguo DIAMOND anazipenda sana. Ni kwamba watu wamekuja wamezishikilia sana nguo za DIAMOND Platnumz kwa sababu ni nguo ambazo zimejirudia kama mara tatu hivi au mara nne katika picha ambazo amezipost. Naam, mwingine akaja akaandika kwamba hakuna kama mama. Mwingine akaja akasema kwamba hapo ni mama na mwanae. Sina cha kusema jamani, mnapendeza sana. Mwingine akaja akaandika kwamba jamani, hata mimi pia naona kabisa sio kwa kudeka huko tena.
Mwaego Mwe ameandika hivyo, huyo anaitwa Simageni Official. Mwingine akaja akaandika hapa kwamba nice picture, nice picture, mashallah Mama Dangote, huyu anafahamika kwa jina la Sumareka. Muna yeye akaja akacomment kwamba Muna amekuja ameandika kwamba mama mwambie mwanao anipe mimba nitalea mwenyewe. Ni kwamba yeye anatamani tu apate mimba kutoka kwa DIAMOND Platnumz, atalea yeye mwenyewe. Na kuna mwingine akaja akaandika kwamba bwana ya Hamisa ni jini mkatakamba, kavuruga sana sasa hivi, Zari angekuwa Mrs DIAMOND. Huyu amekuja kuzungumzia issue nzima kwamba Hamisa ndiye alikuja kufanya mambo fulani hivi kasababisha kwamba Zari wakaachana na DIAMOND, lakini bila ya Hamisa kuingilia hapo katikati, basi sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Zari angekuwa ni Mrs DIAMOND Platnumz. Naam, sasa tukirudi katika ile posti ambayo niliyokuambia kwamba inahusiana na DIAMOND Platnumz na baba yake, inasemekana kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi. So ni kwamba kupitia page za mitandao ya kijamii hususan kule Instagram kuna page nyingi sana za udaku, lakini hapa ni Udaku Original, inaitwa Udaku TZ. Wameweka posti na hii posti kiukweli sasa hivi imesambaa katika page nyingine kibao na watu wanalidiscuss sana ili swala. So kuna mtu ni kwamba alimtumia message, direct message, na pia vile vile huyo mtu bwana akawa amezungumzia issue nzima ya familia ya DIAMOND Platnumz kwamba kuna siri nzito ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Huyo mtu ameandika kwamba please hide my ID, yani tafadhali naomba usinitaje, yani usinitambulishe, yani kama ile identity ifichwe ya kwake, yani please hide my ID maana yake kama vile usinitambulishe, yani wakati unaposti kitu usitaje jina ni nani amekupa hizi habari. So baada ya hapo akaandika kwamba bwana, mbona nilisikiaga kwamba Mondi yule sio baba yake, ila mama yake alienda na mimba ya baba mzazi wa Mondi kwa baba yule pale, yani kwa kwenda kwa, yani mama yake DIAMOND alikwenda na ujauzito kwa mzee Abdul, na baba yake DIAMOND Platnumz ameshafariki, na pia vile vile huyo baba yake DIAMOND Platnumz wa halali kabisa amezaa watoto wawili, DIAMOND pamoja na Ricardo Momo. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Ricardo Momo ni jamaa fulani yupo pale karibu sana na DIAMOND, na zamani kabisa alikuwa ndo manager wa mwanzoni mwanzoni kabisa wa Harmonize, na sasa hivi amepata kazi, anafanya kazi nyingine, na pia vile vile ana kipindi anafanya pale Wasafi FM na Wasafi TV. So hicho ndo kitu ambacho kimekuja, ni kwamba inasemekana kwamba mzee Nasib Abdul sio baba mzazi wa DIAMOND Platnumz, lakini labda hiyo ndio ina explain kwa sababu gani inaonyesha kabisa kwamba DIAMOND hayuko karibu sana na mzee Abdul au namna gani vipi. Ni baadhi ya vitu tu ambavyo vimesambaa mitandaoni, inasemekana kwamba hayo yapo au hayo ndiyo yaliyotokea. Lakini hasa hasa ni kwamba tutakapopata zaidi detail basi tutakuletea hapa hapa. Kwa hiyo cha msingi zaidi kwako wewe ni kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una comment maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay comment zote tutakazokuwa tunaziona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.